Na mimi nasemaga hivi, wewe dadangu unafanya hivyo, wewe Wangeci unanifanyia watoto wangu hivyo, haki Mungu wako. Sasa hakuna mtu anaweza niangalia hapa. Hapa. Na kama mtu anakuzaa. Kai. Kai. Dadangu ameniharibia watoto. Mimi si waburemu, simburemu watoto wangu, lakini dadangu, haki Mungu atamuona. Jane Wangeci, haki dadangu wewe tulizaliwa tumbo moja na wewe. Ukaona uniharibia watoto yangu. Wananiona kama mimi sio mtu, hata kama ni wewe. Watoto watatu unaweza kuwakosea aje mara moja? Sasa hata hakuna mtu ananipigia simu, hakuna mtu anajua vile mimi nakaaga hapa. Nakaa tu na paka zangu. Nakaa tu hivyo kwa hii nyumba. Nikilala njaa nilale. Kama juzi nilikuwa mgonjwa ito vigunyuma amiba. Nilikuwa tu kwa nyumba. Naangalia na majirani wale tunafanya kazi nao wananiangalia, lakini wao hawawezi hata simu hivi hawawezi kunipigia kwa ajili ya dadangu. Na mimi nasema hivi, Mungu si amezaa ako na watoto wake. Najua yeye ndiye alitoa watoto wangu kwa mabwana zao ndio wamfanyie kazi huko nje, akule na akunywe. Lakini kuna siku moja atauliza nani yako nje nitoke. Kwa maana Mungu naombaga ananisikia.
The irony of life is that you can meet strangers who are more inclined to help you succeed than your own family. It is evident that Mary's landlord was sent to her from heaven.
Sasa hata hii nyumba niko na miaka ni kutoka 2018. Hata sijui nililipa nini. Mzee mwenyewe ananivumilia tu, ananiambia nitakuja kupona tu nifanye kazi nimlipe. Hata chakula ananipaga. Hata chakula ananipatiaga. Ananiambia usilale njaa kwa hiyo nyumba. Usilale njaa. Uekute msichana wangu huyu wangu akupatie chakula. Usilale njaa. Na mimi nashukuru Mungu na mimi namuombea Mungu. Kwa maana hakuna kitu naweza kumpa. Lakini Mungu akinipa nguvu nipate pesa, nitakuja tu kumlipa. Na Mungu, mimi Mungu kanipa tu pahali kama hapa hivi pale pangu nijenge. Niwe tu nakaa kwangu. Haki naweza furahi. Kwa maana hata wale unaona wazee wanakaa miji ya wazee, si hata wajazaa. Wako na watoto wamesomesha. Lakini wametupwa kule ili mtu akule maisha, kwa maana anajiona ako na nguvu. Akumbuki yule alimzaa. Na mimi naomba Mungu, kama serikali inajua sisi wazee, angetutafutia pahali tu unakatia pahali pako. Unajenga unakaa pale. Unajua ukitoka na kifagio kama ukipanda mboga kama hizi nimepanda hapa ndani. Una mafikiri inafanya kazi. Si unaona naona kama ile managu iko hapo naiona. Sasa na si mimi natokaga nairudishia ama naimwagilia maji wakati wa mvua. Si unaona sasa hata ukiwa mzee huwezi nini. Sasa hivi nimefikisha miaka 62. Sina mbele, sina nyuma, sina shamba, sina nini, nakaa tu hivyo.
Good people are like candles. They burn themselves up to give others light. Mary was lucky to have met two strangers who became her family more than her own daughters have ever been.
Sasa hawa watoto wawili wananisaidia, Beatrice na Nyambura, si watoto wangu nimezaa. Na niko na watoto wangu watatu wanasaidia dadangu. Hawanisaidii mimi wala wanioni kama mimi. Hawanipigii simu hata waniulize umelala aje. Na wale sijazaa wananisaidia. Kwa hivyo hawa wasichana mimi nawaombea Mungu tu. Wazidi kuongezea kila kitu. Baraka zote wabebe, kwa maana wao ndio wanajua vile mimi naishi. Hata nikiwapigia simu saa kama hizi niwaambie sina kitu. Ananiambia kuja tu chukue.